Abate, komesha. Abate, komesha. Ndiyo, ni kitendo hicho. Tunaposema komesha, ni kitendo cha kitu ambacho kilikuwa ni kibaya au kitu ambacho kilikuwa hakihitajiki katika jamii ya watu fulani au hakihitajiki mahali fulani, kukipunguzia nguvu zake kabisa au kukitokomeza jumla jumla. Hiyo ndiyo maana ya neno komesha au abate. Tuangalie tungo chache hapo chini. Tungo ya kwanza, we want to abate sexual harassment. Tunataka kukomesha unyanyasaji wa kijinsia. We want to abate sexual harassment. Tunataka kukomesha unyanyasaji wa kijinsia. Yaani ni kitendo cha kutaka kupunguza matendo ya unyanyasaji wa kijinsia au kuyaondoa kabisa kabisa katika jamii. Tungo ya pili, they abated theft in our street. Walikomesha uwizi mtaani kwetu. They abated theft in our street. Walikomesha uwizi mtaani kwetu. Ndiyo, yani katika huo mtaa walipunguza kasi au nguvu ya uwizi uliokuwa umekithiri au uliokuwa umeshamili, au waliutokomeza kabisa uwizi au tabia ya uwizi katika mtaa wao. Tungo ya tatu, they tried their best to abate malaria. Walipambana kukomesha malaria. They tried their best to abate malaria. Walipambana kukomesha malaria. Ndio, walipambana au walipigana kufa na kupona kuhakikisha malaria inapungua au malaria inatoweka kabisa. Abattoir, machinjioni. Abattoir, machinjioni ni jina hilo. Tunaposema machinjioni ni mahali ambapo wanyama kama vile ng'ombe na mbuzi huuawa kwa kuchinjwa shingo zao ili waweze kutumika kama nyama, ili waweze kutumika kama nyama au waweze kutoa nyama. Hiyo ndiyo maana ya machinjioni au abattoir. Yes, abattoir, machinjioni. Tuangalie tungo kadhaa hapo chini kuona jinsi ambavyo jina hili tunalitumia katika kuwasiliana kwenye lugha ya Kiingereza. Tungo ya kwanza, Would you like to know the abattoir? Je, ungependa kufahamu au kuyajua machinjioni? Would you like to know the abattoir? Je, ungependa kufahamu machinjioni? Alikuwa anamuuliza kwamba angependa kufahamu mahali ambapo wanyama kama vile mbuzi na ng'ombe huuawa kwa kuchinjwa shingo zao ili kutumika kama nyama. Tungo ya pili. Here is the region abattoir. Haya ni machinjio ya mkoa. Here is the region abattoir. Haya ni machinjio ya mkoa. Alikuwa anamuonyesha kwamba hapa ndiyo mahali ambapo wanyama kama vile ng'ombe au mbuzi huuawa kwa kuchinjwa shingo zao ili kutumika kama nyama au ili kutoa nyama yaliyopo ndani ya mkoa. Tungo ya tatu. My daddy is working at the abattoir. Baba yangu anafanya kazi machinjioni. My daddy is working at the abattoir. Baba yangu anafanya kazi machinjioni. Ni kijana huyo alikuwa anamuarifu yeye alikuwa anamuuliza habari ya kazi ya baba yake, au alikuwa anajitambulisha kwa rafiki zake kwamba baba yake anafanya kazi mahali ambapo wanyama kama ng'ombe na mbuzi huuawa kwa kukatwa shingo zao ili watumike kama nyama au kitoweo. Nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe katika channel hii, basi bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe, ukifuatia na ile alama ya kengele, na ukimaliza kugonga alama ya kengele nyeusi. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejisajili moja kwa moja na darasa hili kwa kupata video zetu zote ambazo zinarushwa hewani. Mpango mzima ni msamiati mpya. Naam, wakati unaendelea kusubscribe basi nitakuwa nikupeleka katika msamiati unaofuata. Abbess, mkuu wa watawa wa kike. Abbess, mkuu wa watawa wa kike ni jina hilo. Naam, tunaposema mkuu wa watawa wa kike, yani ni yule mama mtawa kiongozi anayewaongoza au anayewasimamia watawa wengine katika nyumba ya watawa. Unaweza ukawa haujaelewa tunaposema watawa. Tunaposema watawa, yani katika imani ya Romani Katoliki na imani zingine, zinao wale watu ambao wanajitoa kumtumikia Mungu, wanaweza kuwa ni wa jinsia ya kike au ya kiume, kwamba wanajitoa katika utumishi wao. Kama ni mwanamke atakaa katika kutumika bila kuolewa au bila kuwa na mume maisha yake yote akiwa anamtumikia Mungu. Na kama ni mwanamume vivyo hivyo, anajitoa maisha yake yote bila kuoa au kuwa na mke mpaka anapokufa, yani maisha yake yote akimtumikia Mungu. Jina tulilolizoea sana huwa tunawaita masista, mabrother Na wakati mwingine huwa tunaita mapadri au mafadha. Hawa ndio wanatambulikana kwa jina la watawa, jina lao la kitaalamu kabisa watawa. Kwa hiyo tunaposema abbess ndiye mkuu wa watawa, lakini ni watawa hawa wa kike katika nyumba au jumuiya ya watawa wanawake. Tuangalie tungo chache hapo chini. Tungo ya kwanza, she is abbess in a convent. Yeye huyu mama ni kiongozi katika nyumba ya watawa wa kike. She is abbess in a convent. Ni kiongozi katika nyumba ya watawa wa kike. Walikuwa wanamzungumzia mmoja wao ambaye ni kiongozi. Kwa hiyo alikuwa anamtambulisha kwamba yeye ni kiongozi katika ile nyumba ya watawa wa kike, yani she is abbess in a convent. Tungo ya pili, their abbess is admitted in referral hospital. Kiongozi wao amelazwa hospitali ya rufaa. Their abbess is admitted in referral hospital. Kiongozi wao amelazwa hospitali ya rufaa. Yaani anamzungumzia mtawa mkuu au mtawa kiongozi katika jumuiya ya watawa kwamba amelazwa katika hospitali ya rufaa. Tungo ya tatu, the nunnery abbess has arrived. Kiongozi wa jumuiya ya watawa amefika. The nunnery abbess has arrived. Kiongozi wa jumuiya ya watawa amefika. Naam, hapa anamzungumzia yeye mtawa mkuu, yani mtawa kiongozi kuwa amefika, yani the nunnery abbess has arrived. Basi elekea chini ya video yako, bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha ukifuatisha na ile alama ya kengele, na ukimaliza kabisa kugonga alama ya kengele nyeusi. Kwa kufanya hivyo utakuwa moja kwa moja umekwisha kujiunga na channel hii, naam, kwa kupata misamiati mipya moto moto kwa ajili ya kukuza msamiati katika Kiingereza chako. Usisahau kulike au kudislike, vile vile kuweka komenti zako, vile vile kushare kwa ndugu jamaa na marafiki video hii au channel hii. Nikutakia usomaji mwema, na tukutane katika darasa litakalokuja.